Mhemko ijaribu kutulizwa ili umri utakaofikia sasa hivi wewe kuanza mahusiano basi uanze.
Tunawaambia waachane nazo.
Vionjo vya nafsi.
Mambo vipi mtazamaji wa DSJ Television, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha VVN, ambacho kipindi hiki tunasema kwamba ni vionjo vya nafsi. Tunazungumzia masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa. Ndani ya kipindi hiki kuna vionjo vingi na kuna vionjo mbalimbali ambavyo vitakupatia ladha ambayo hujawahi kuipata. Kwa namna moja au nyingine, sitakukera na wala sitakupotezea muda wako. Utafurahia na utaenjoy. Na mada leo ambayo tunaenda kuzungumzia ni namna gani tunaweza kuimarisha mahusiano yetu ya mbali. Wewe na mwenzi wako na mpenzi wako na mume wako ambaye yuko mbali na upeo wa macho yako. Mimi ni Ruth Laurent Fungomeli, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, ni wakati wako sasa pendwa wewe kuweza kwenda na kwenda kubonyeza alama ya kengele ambayo unaiona hapo, alafu baada ya hapo utakuwa tayari umesha subscribe na utapata notification zetu zote ambazo tutakazokuwa tunazitoa katika vipindi vyetu vyote vya hapa hapa VVN pamoja na vipindi vingine mbalimbali vitakavyopatikana katika channel ya DSJ.
You are watching DSJ TV, The Courage Television.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kwa nini mahusiano ya mbali hayadumu wala hayamudu. Wakati wengine wanafikia hatua wanapewa talaka, wakati wengine wanafikia hatua wanakata tamaa, wakati wengine mpaka na migogoro na migongano ya aina mbalimbali, kisa tu ni mahusiano ya mbali. Mahusiano haya ya mbali yana nini? Yana changamoto gani? Kwa nini panakuwa na mahusiano ya mbali? Leo tutapata majibu hayo na tutapata namna gani ya kuweza kuimarisha mahusiano yetu. Niko na mgeni hapa ambaye yeye kwa namna moja au nyingine atatufahamisha yako ambayo unayafahamu, yako ambayo unayafahamu, lakini naye pia atayaongezea kwake, na wewe utachukua yale ambayo ulikuwa uyafahamu, basi utaongezea hapo. Atatufahamisha kwenye hii mada ambayo tumesema tunaizungumzia ya namna gani tunaweza kuimarisha mahusiano yetu ya mbali ili yaweze kumudu. Mgeni, karibu sana.
Naam, nashukuru sana.
Tuambie majina yako ni nani na unajishughulisha na nini?
Jina langu ni Nusura Yasin Hamisi almaarufu kama Sin Mastory. Yani social skills trainer na pia ni mtaalamu wa mahusiano na ni public speaker.
Okay.
Lakini pia ni mwandishi pia wa vitabu.
Okay. Sasa una vitabu vingapi?
Na vitabu vinne mpaka sasa hivi, yes.
Vinne mpaka sasa. Hivi kitabu vinahusu nini na vyenyewe?
Vitabu kuna vya mahusiano, vitabu ya kuna viwili vya mahusiano na vingine viwili ni vya harakati za maisha.
Okay. Kama jina lake lilivyo Sin Mastory, basi amekwambia na vitabu pia anavyo. Alafu kumbuka leo basi tutapata vingi kwa sababu naye ni mtaalamu wa mahusiano. Kwa hiyo yale yote ambayo ulikuwa uyafahamu basi ni wakati wako sahihi wa wewe kutega sikio na kuweza kuyasikiliza. Sasa Sin Mastory, kama ulivyosikia mada yetu tunasema tunaenda kuzungumzia namna gani tunaenda kuimarisha mahusiano ya mbali. Haya mahusiano ya mbali, kwa nini panakuwa na mahusiano ya mbali? Au mahusiano haya ya mbali ni nini?
Mahusiano ya mbali, unajua kwanza nianzie hapo uliposema kwamba yani tuseme kwanza mahusiano ya mbali. Unajua mahusiano ya mbali tuseme ni aina ya mahusiano ambayo yani tuseme ni ya tofauti, maana yake yani yamewatenganisha watu ambao wapo katika mahusiano sawa, ya kwa umbali tuseme yani aidha kimikoa, naona na inaweza kuwa kwa sababu mbalimbali, sababu kuna sababu ambazo mara nyingi zinachangia kwa mahusiano namna hiyo.
Tunaweza tukafahamu hizo sababu ambazo zinasababisha mahusiano ya mbali.
Sababu ni nyingi sana. Inaweza kuwa kimasomo, katika harakati za utafutaji maisha kama unavyojua.
Okay.
Ya, kwa sababu zipo nyingi sana. Yeah.
Sasa unafikiri kwamba kuwa na mahusiano ya mbali ni sahihi? Kwa sababu kumbuka wakati tunaunganishwa tuliambiwa kwamba tutaambatana mpaka mwisho wa nini? Mpaka umauti utakapotukuta. Sasa haya mahusiano ya mbali ni halali au sio halali?
Mahusiano ya mbali siwezi kuiweka moja kwa moja kwamba ni halali au sio halali, lakini kitu kimoja ambacho nataka kukiangalia ni kwamba unajua sio kila mmoja anaweza kwamba anayafurahia kwa mbali na mwenza wake, sawa. Ila kitu kimoja ambacho huwa kinasababisha kama nilivyosema toka mwanzo kwamba ni harakati za maisha jinsi ilivyo, unaona, na ambazo zinapelekea mtu na mwenza wake kuwa mbali, sawa. Ila hiyo haimaanishi kwamba ni vibaya, la. Ila ubaya utakuwepo ikiwa wewe mwenyewe akilini mwako utaiweka kwamba mwenzangu kaenda mbali. Kwa hiyo ile attention ambayo utaweka akilini mwako ndio utakayoamua kwamba wewe uhisi kwamba ni mabaya au ni mazuri. Ila kiufupi kwamba hayana mabaya yote.
Okay. Hey, kama mtazamaji umeelewa kwamba mahusiano haya ya mbali sio kwamba ni mabaya, ni wewe mwenyewe kuamua kwamba unachagua Kuwa na mahusiano mabaya au kuwa na mahusiano mazuri. Na tumeweza kuelewa kama nimekuambia kwamba huyu ni Sydney Mastory na ni mtaalamu wa mahusiano. Usikae mbali. Twende kwa pamoja. Sasa tukija hapa sasa, baada ya kuelewa kwamba mahusiano ya mbali yakoje hayo, si ndio? Sasa tufahamishe kwamba sasa baada ya kuelewa kwamba mahusiano ya mbali yanatokana na nini, kuna faida yoyote ambayo inapatikana katika haya mahusiano ya mbali?
Yeah, faida zipo nyingi sana. Faida zipo nyingi sana na hasa nikianzia kwa wale ambao bado hawajaoana au bado katika suala zima la maandalizi.
Okay.
Moja kati ya faida ambazo zinapatikana kwenye mahusiano ya mbali, kwanza unapata muda wa kuyatafakari. Sawa. Unajua unapokuwa karibu zaidi na mtu wako, kuna baadhi ya vitu inakuwa ni vigumu sana kuweza kuvielewa kiundani zaidi hadi pindi utakapokuwa uko mbali naye. Kwa moja kati ya faida kubwa sana ambazo zinapatikana katika mahusiano ya mbali ni kupata muda wa kuyatafakari kiundani zaidi, kupata muda wa kumtafakari yule mtu kwamba ni sahihi au la. Unaona? Kwa hiyo kwamba sababu kubwa, yani kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni kwamba unapata muda wa kuyatafakari kiundani zaidi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna faida ambazo wale ambao hawajaoa wala kuolewa wanazo, alafu kuna faida pia ambazo wale ambao wameoana pia wanazo.
Yeah.
Basi hebu tuzungumzie sasa hizi za ambao kwanza ambao hawajaoana. Ni wapenzi au ni wachumba? Sasa tuje kwenye faida zake tuzipate. Alafu tukitoka hapo tunaingia kwa hawa ambao wameoa na kuolewa, kama kuna faida.
Faida ya kwanza kama nilivyosema kwanza.
Yes.
Ya, na faida ya pili ambayo ipo ndani yake, sawa. Ni kumtambua kwamba mtu wako ambaye upo naye ni mtu aina gani.
Okay.
Sawa, unajua unapokuwa uko mbali, yani hamuonani, kuna vijitabia ambavyo kama alikuwa kavificha pindi upo naye, basi vile vitabia vitaanza kujionyesha na utagundua kwamba huyu mtu yani nina umuhimu gani kwake, yani unaona? Kwamba kama ni mtu ambaye alikuwa anakuchukulia kwamba ni mtu ambaye ni wa yani wa Na wa kawaida.
kawaida.
Ni kwamba pindi utakapoenda mbali utagundua kwamba kweli huyu mtu alikuwa anachukua kwamba mimi yani kama mtu wake muhimu sana au la, ni bora tunasukuma siku.
Hivyo hivyo bora liende wanasema.
Yeah, bora liende. Kwa hiyo unagundua vitu vingi sana.
Okay.
Faida ni nyingi sana. Yeah.
Hao ni kwa wale sasa ambao hawajaoa wala kuolewa, si ndio wanawake? Sasa tukija kwa hawa ambao wameoana sasa, maana hawa nao ndio asilimia kubwa wanalalamika. Na mpaka inafikia hatua sasa kwamba na mahusiano yanafikia ukomo. Talaka, wengine wamegombana, wengine wanapigana, ugomvi kedekede, lakini chanzo mahusiano ya mbali.
Sasa unajua kufikia hatua ya kugombana, sawa, ni vile ambavyo mwenyewe akili yako ndio kuiruhusu kumtafsiri mtu ambaye uko mbali naye, sawa. Ila kimsingi ni kwamba unajua tuseme moja kati ya faida kubwa ambazo kwanza zipo katika watu ambao wameoana au watu ambao tayari wameshakuwa ana muda mrefu sana katika mahusiano. Cha kwanza kabisa unajua kuna ile hamu ya kummiss mtu wako, eh? Kwamba kuna ile yani kuna ile shauku ya kumuona, sawa. Na hiyo shauku siku zote ndio ambayo inatengeneza yani inaongeza ule upendo kwa mtu ambaye uko mbali naye, sawa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaelewa anachokifanya, sawa, anaelewa kwamba mume wangu, mke wangu yuko mbali na mimi kwamba kutokana na sababu fulani, ni kwamba kwanza kitu cha kwanza tuseme pale unakuwa una ile shauku yani ya muda wote, sawa, kuweza kucommunicate naye, kuongea naye, unaona? Jambo ambalo yani kimsingi ni kwamba linaongeza na ile chachu yenyewe kupendana.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni kwamba faida ni kubwa, yani faida kubwa sana ya kwanza ni hiyo kwamba inaongeza hamu yenyewe kutamani kwa pamoja zaidi. Unaona, jambo ambalo inafanya ndoa yenu, mahusiano yenu yanakuwa ngazi za juu zaidi.
Yanaongezeka zaidi na zaidi. Kuna nyingine tena ambayo labda unaweza kananyia kwa hawa wanandoa sasa.
Yes.
Faida nyingine ambayo inapatikana katika mahusiano ya mbali.
Faida nyingine ambayo inaweza kupatikana kwa ambao tayari wamekwisha kuoana ni kupata muda wa kujiandaa zaidi, sawa, katika kuitengeneza mipango mizima ya maisha ya ndoa. Sawa. Maana yake ni kwamba unajua unapokuwa uko mbali kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya kwa uhuru ambavyo ni moja kati ya maandalizi ya maisha yako wewe na mtu wako. Kwa hiyo unapokuwa uko mbali, yani kuna vitu vingi sana ambavyo utavifanya, sawa, hayakuwa nini tuseme kwa ile nguvu kubwa sana kwamba nafanya kwa ajili ya kujenga ndoa yangu na maisha yangu ya baadaye baina yangu mimi na familia yangu.
Okay. Okay. Mtazamaji, nadhani kwamba hatujakuacha mbali. Tunaendelea kutembea pamoja, tunaendelea kutembea sambamba katika kipindi hiki. Na nimekwambia kwamba Sydney Mastory ana story nyingi.
Na utaelewa mengi. Kama ulikuwa huyafahamu, basi utayafahamu leo kupitia Vivian. Umeshapata kuelewa kwa nini mahusiano ya mbali yanatokea. Tumeshaona faida za mahusiano ya mbali kwa wale ambao hawajaoa wala kuolewa, na hata ambao ni wanandoa pia kuna faida zake za mahusiano ya mbali tumezisikia. Sasa kila kitu ambacho kina faida na kina hasara zake pia. Sini Mastory yupo atatuambia kwamba hasara za mahusiano ya mbali pia ni zipi.
Vionjo vya nafsi.